Siku ya leo taarifa ama taifa iliamkia taarifa ya tanzia baada ya kufariki kwa Bob Collymore ambaye alikuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Safaricom, na ni kwamba Bob Collymore atazikwa kesho katika mazishi ya faragha itakayohudhuriwa na familia yake pamoja na watu wa karibu.
Bila shaka safari ya Bob Collymore ya kupambana na jinamizi la saratani ya damu pamoja na uboho haikuwa rahisi.
Doreen Majala anaangazia safari hiyo ambayo hukatiza maisha ya takriban watu 40,000 kila mwaka humo nchini.
Ladies and gentlemen, the CEO of the most profitable company in the country and in Africa, Mr. Bob Collymore is in the house.
Robert William Collymore maarufu kama Bob anaweza kutajwa kwa sifa lukuki. Mbali na kuwa miongoni mwa shakshia walikuwa wakipokea mshahara mkubwa, wengi walimfahamu kwa ucheshi na ustaarabu wake. Msemo wa raha jipe mwenyewe ulimwafiki barabara. Lakini pamoja na yote hayo, Bob alikuwa akiugua maradhi ambayo kwa mujibu wa takwimu huangamiza takriban watu 40,000 kila mwaka katika sura na miundo tofauti. Mnamo Oktoba mwaka 2017, Collymore alisafiri hadi Ulaya kutafuta matibabu na ndipo alipogundua anaugua saratani ya damu isiyo ya kawaida. Acute myeloid leukemia ni saratani ya damu na uboho. Dalili zake za kwanza zinashabihiana na zile za homa na magonjwa mengine ya kawaida. Aliporejea nchini katikati ya mwaka 2018, Bob alijitokeza na kuweka bayana aliyokuwa akikabiliana nayo. Kibarua cha kupambana na jinamizi la saratani hakikuwa chepesi, na alisema uchunguzi wa awali ulionyesha kuwa alikuwa na upungufu wa vitamini D, kinyume na ukweli. Katika mazungumzo ya moja kwa moja na gazeti la Daily Nation Agosti mwaka 2018, Bob alianza ukurasa mpya. Alidokeza leo nyumbani kwake, huku familia na jamaa zake wakisema alikuwa amezidiwa katika wiki za hivi karibuni. Kifo cha Collymore ni ukumbusho kwa taifa kuhusu vita dhidi ya ugonjwa wa saratani, jambo ambalo watakumbukwa kulipigania na matumaini kuwa juhudi zake hazitasahaulika. Doreen Majala, NTV,